Nayo ni kuwa na eneo kubwa la bahari. Hivyo sisi Wazanzibari hatuna budi tuigeuze bahari hii kuwa ndio shamba letu. Huko ndiko fursa na ajira za Zanzibar mpya zilipo. Huu ndio msingi wa dhana nzima ya uchumi wa bluu.
Kauli hii imekuwa ni chachu ya mafanikio kwa wadau wa uvuvi hapa Zanzibar. Na hapa mkurugenzi wa kampuni ya uvuvi ya Almaida Zanzibar Omar Ali Hassan anaelezea matumaini mapya kwao kwa serikali ya awamu ya 8 sambamba na kutoa mapendekezo kadhaa.
Bali tumeipokea kwa furaha kubwa sana, kwa mikono miwili. Tarajio makubwa makubwa sana. Tunachokitaka hasa ni serikali kuweka mfuko maalum wa kusukuma sekta hasa kwa wazawa.
Kabla ya hapo, anasema walikuwa wakipata changamoto kadhaa kutoka kwa maafisa wa mamlaka husika.
Lakini tulisurvive miaka miwili kuomba kibali hatujapata, kwa sababu tayari watendaji wote wa serikali wa mamlaka walikuwa wamelewa katika akili yao kama hii sekta ya wageni tu, sio wazawa. Unakwenda mkurugenzi anayehusika anakataa kuonana na wewe, na ilifika kuambiwa hasa kama hamjui wageni wanakuja vipi, mpaka wakapewa vibali ni mamlaka, watendaji wa mamlaka kwa DPC. Kwa hivyo tulipata changamoto, tulikuwa miaka miwili meli iko nangani.
Mara baada ya kuzindua meli hii ya uvuvi kwa Zanzibar katika mkutano wa wadau wa uvuvi, ambapo waziri mwenye dhamana ya uchumi wa buluu na uvuvi Abdalla Hussein Kombo ameonyesha kuvutiwa na hali hii na huku akikiri yajayo ni neema tupu.
Ni mazuri sana kwa sababu angalia hechi inayopatikana. Kuna uwezo, tumeona pale samaki wamepatikana kilo 75 samaki mmoja. Wanaweza kuvua samaki tani 69 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Mema mazuri sana, yajayo matunda makubwa sana.
Meli ya Almaida iliyosheheni samaki aina ya jodari ama tuna zaidi ya tani 60 imewasili, na baada ya kikao cha wadau wanatarajia kushusha samaki wote hawa.